Asubuhi njema Bwana, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Asante Mfalme kwa kujalia neema kufika wakati huu. Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada zetu. Baba Mungu, tunanyenyekea mbele zako tukiomba kwamba uchukue usukani tunapoanza. Bwana, uwe pamoja nasi na ibada zote zitakazofanyika mahali hapa. Bwana, uwe kiongozi, utuongoze. Wote wamefika na wote watakaofika ni mikononi mwako. Neema yako Bwana ukatujalie asubuhi ya leo. Pokea sifa zote na utukufu. Asante kwa neno ambalo umeliandaa asubuhi ya leo kwa ajili ya mioyo yetu. Baba Mtakatifu, tunanyenyekea tukiomba Roho yako akaweze kunena nasi asubuhi ya leo kupitia neno lako. Zungumza na mioyo yetu, kwa kuwa Bwana wewe ndiwe ujuaye moyo wa mwanadamu. Bwana, nena nasi ukatuponye, nena nasi ukatukemee, nena nasi ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako. Pokea sifa zote na utukufu, Mfalme. Tunanyenyekea miguuni pako, tayari kusikiza kutoka kwako. Ewe Bwana Jehova, ukachukue usukani na kunena pamoja nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Asubuhi shukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuona siku ya leo. Tutaenda kupata neno katika kitabu cha Jeremiah, Jeremiah chapter 17 verse 7 and 8. The book of Jeremiah chapter 7, chapter 17 verse 7 to 8. Ujumbe ni kwamba heri kumtegemea Bwana. Ni heri kumtegemea Bwana. Taomba nisomewe kitabu cha Jeremiah chapter 17 verse 7 to 8. Heri kumtegemea Bwana katika maisha yako, maana unapomtegemea Bwana, Bwana si kama mwanadamu aweze kuchoka nawe. Bwana si kama mwanadamu aweze kukosa kutimiza yale ambayo amekusudia kutenda katika maisha yako. Unapomtegemea Bwana, unaweka tumaini lako kwa Bwana, unaweka imani yako kwa Bwana na unamtazamia Bwana, unampenda Bwana, unamweka yeye ndiye aliye jawabu la maisha yako. Bwana apewe sifa. Tutasomewa katika kitabu hicho cha Jeremiah chapter 17 verse 7 to 8.
Okay, Jeremiah 17, 7 to 8 inasema hivi. But I will bless the person who put his trust in me. 8. He is like the growing tree near a stream and sending out roots to the water. It is not afraid when hot weather comes, because it leaves,
Its leaf.
Its leaf stay green. It has no worries when there is no rain. It keeps on bearing fruits.
Amen. Tasoma katika version yangu niko nayo, nasema, "Blessed is the man who trusts in the Lord, whose trust is the Lord. He is like a tree planted by water that sends out its roots by the stream and does not fear when heat comes, for its leaves remain green and is not anxious in the year of drought, for it has not ceased to bear fruit." Praise God. Biblia inasema ya kwamba Heri mtu yule anayemtumainia Bwana, mtu ambaye ameweka tumaini lake kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba mtu huyu ni kama mti ambao umepandwa kando ya mito, na Biblia inaendelea kusema ya kwamba hautaogopa wakati wa kiangazi. Praise God.
Amen.
Na hautakoma kuzaa matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeweka tumaini lako kwa Mungu, yeye ambaye aliye na uwezo, yeye ambaye mwenye nguvu, yeye ambaye awezaye kutenda mambo yote, yeye ambaye aliye chanzo cha kila kitu. The Bible says that the person who trusted in the Lord is like a tree that has planted, ambao umepandwa kando ya maji. Manake hautaona kiangazi. Manake hata kukiwa na kiangazi, mti ambao uko kando ya mto hauwezi kuathirika kwa vyovyote, wala hauwezi kukoma kuzaa matunda yake. Kwa sababu gani? Uko katika chemichemi ya maji, uko katika mahali palipo pazuri, mahali ambako hakuwezi kukawa na ugumu wowote kwa ajili ya mti huo kuzaa matunda. Praise God. So ni vizuri tuweke tumaini letu kwa Bwana. Ni heri tumtumainie Bwana, heri tumtegemee Bwana. Unaposoma kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayeweka tumaini lake kwa wanadamu. Hadi Mungu anapendezwa ama anatuelekeza ya kwamba tuweze kuweka tumaini letu kwake, tuweze kumtegemea yeye katika maisha yetu, wala tusitegemee akili zetu, wala tusitegemee watu walio kando yetu, wala tusitegemee kitu chochote, tusitegemee vitu tulivyo navyo, bali tumtegemee Bwana. Anataka tumtegemee yeye, kwa sababu hivyo vitu ambavyo tunaweza kuviona kama tunaweza kuvitegemea, wakati mwingine vinaweza kuondolewa. Huyo mtu ambaye unaweka tumaini lake kwake, wakati mwingine hatakuwa karibu na wewe, wala wakati mwingine hatakuwa na uwezo wa kukusaidia. So ni heri tumtegemee Bwana, yeye ambaye ana uwezo, yeye ambaye ana uwezo wa kutenda jambo lolote katika maisha yetu, yeye ambaye hapungukiwi kwa jambo lolote. Mtu ambaye ameweka tumaini lake kwa Bwana, huyo mtu anaishi kwa amani. Huyo mtu hana mashaka katika maisha yake, hata kana kwamba mambo yatatokea mazito, yeye atasalia kuwa na amani kwa Bwana. Hakuna kitu kitakachoweza kumwondoa katika upendo wa Mungu. Mtu mmoja katika Biblia aliyemtegemea Bwana, wala hakutegemea vitu alivyokuwa navyo, japokuwa alikuwa na vitu vingi, japokuwa alikuwa na mali mingi, lakini hakuweka tegemeo ama hakuweka tumaini lake kwa hizo vitu, bali tumaini lake lilikuwa ni kwa Bwana. Ayubu alikuwa ameweka tumaini lake kwa Bwana, alikuwa anamtegemea Mungu, japokuwa alikuwa na mali mengi, lakini zaidi ya hiyo, yeye alimtegemea Mungu, alimtumainia Mungu. Hata wakati vitu hivyo vilivyoondoka kwake, yeye hakupungua kumtukuza Mungu ama upendo wake kwa Mungu haukupungua. Kwa sababu gani? Alikuwa ameweka tumaini lake kwa Bwana, wala hakuwa ameweka tumaini lake kwa vitu. Watu wengi wanaweka Kwa vitu walivyo navyo. Watu wanavipenda vitu walivyo navyo zaidi ya kumpenda Mungu. Watu wanaona vitu ambavyo wako navyo, hivyo ndivyo wanaishi wakivitaja, hivyo ndivyo wanaishi wameviweka ndani ya moyo wao. Wengi wamekosa nafasi ya Mungu ndani ya mioyo zao kwa sababu ya vitu ambavyo wako navyo. Na watu kama hao wengi wanaishi katika mashaka, wengi wanaishi katika hofu, maana anakaa akiwaza vitu vyake, akifikiria vitu vyake. Huyu mtu anaishi kwa hofu kwa sababu tumaini lake ameweka kwa vitu ambavyo ako navyo. Hata ikitokea hivyo vitu kutokea na shida, huyo mtu anapata shida kubwa sana, anapata mashaka kwa sababu ameweka tumaini lake kwa vitu. Weka tumaini lako kwa Mungu.
Yes.
Hivyo vitu ulivyo navyo, mtukuze Mungu, mtumainie Mungu, bali usitumainie vitu ulivyo navyo, kwa sababu vinaweza kuondoka.
Oh, yes.
Lakini ukiweka tumaini lako kwa Mungu, hautapungukiwa kwa jambo lolote.
Amen.
Daudi alikuwa mfalme na alikuwa na vitu vingi, na alikuwa hata kuna walinzi ambao wanamlinda usiku na mchana, lakini aliangalia katika hivyo vyote akaona msaada wake hautokani kwa hivyo vitu, na akasema msaada wangu u katika Bwana.
Oh, yes. Oh, yes.
Praise God.
Amen.
Msaada wangu u katika Bwana aliyevifanya vitu vyote, aliyeziumba mbingu na nchi.
Oh, yes.
Maana hizo vitu vyote bila Bwana ni bure kwako.
Oh, yes.
Praise God.
Amen.
Hivyo vitu ulivyo navyo bila Bwana havina maana kwako, lakini mtumainie Bwana.
Oh, yes. Amen.
Weka tumaini lako kwa Bwana.
Oh, yes.
Mtu ambaye ameweka tumaini lake kwa Bwana, huyu mtu anaishi bila mashaka, hata kama kutatokea dhoruba, huyu mtu hawezi kutikisika, atasimama imara. Ndipo Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu ambaye amemtumainia Bwana hawezi kutikisika, hatatishikwa na hali, hatatishika na mambo jinsi yanavyoenda, hatafedheheka kwa jambo lolote, kwa sababu ameweka tumaini lake kwa Bwana. Ni heri kumtumainia Bwana. Biblia inasema ya kwamba mti huo ambao uko kando ya maji vijito hautanyauka wala hautakoma kuzaa matunda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hana unapoweka tumaini lako kwa Bwana, wewe hautapungukiwa kwa jambo lolote,
Oh, yes.
hata kama mambo yataenda kinyume na watu wanapotazama. Anayemtumainia Bwana, yeye hatatikisika katika hayo, yeye hatapungukiwa na imani, moyo wake hautapungukiwa na imani, maana anajua anayemtegemea, anajua uwezo wa Mungu aliye naye.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Hatatishikwa kwa hali yoyote, wala jambo lolote halitaweza kumtia hofu, kwa sababu anajua uwezo wake Mungu. Anajua ya kwamba katika hili Bwana ataweza kutenda.
Oh, yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo mtu hatakuwa na pressure, hatashinda katika hali ya kustress, kwa sababu anajua uwezo wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatapungukiwa kwa jambo lolote, bali ataishi kwa amani, ataishi kwa furaha, ataishi akijua ya kwamba Bwana mwenye uwezo ataweza kumtendea. Ni heri kumtegemea Bwana, ni heri kumtumainia Bwana. Watu wengi wamekata tamaa, wamekosa matumaini kwa sababu ya kuwategemea wanadamu. Yeye aliona kana kwamba aliye mbele yake ataweza kumsaidia na akaweka tumaini lake kwa huyo mtu, lakini huyo mtu hakuweza kufanya vile alivyotarajia, na huyo mtu akakata tamaa, akaona mwisho wa maisha yake kwa sababu hakumtumainia Bwana. Bwana asiyepungukiwa, Bwana mwenye uwezo. Tunapomtegemea yeye ni mwaminifu, na anapoona kwamba tumemtegemea, tumemfanya yeye kuwa ndiye tumaini letu, yeye anatenda, anatutimizia, kwa sababu hakuna aliyemkimbilia Bwana akapata kuaibika. Bwana ni mwema, Bwana ni mwaminifu kwa wanaomtumainia na kwa wanaomwaminia. Ni heri tumtumainie Bwana, ni heri tumwaminie Bwana katika maisha yetu. Weka tumaini lako kwa Bwana, wacha Bwana hawe msaada wako. Bwana hawe msaada wako, hawe ndiye kila kitu katika maisha yako. Maana unapomweka Bwana kuwa tegemeo lako, hakika hautapungukiwa. Japokuwa naweza kuonekana kana kwamba umepungukiwa, lakini unazo nguvu, nayo amani, nayo furaha ndani ya moyo wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
So tumtegemee Bwana katika mambo yote. Hilo jambo ambalo unaliona kuwa ni ligumu, unashindwa ni nani atakaye kusaidia, unashindwa msaada wangu utatoka wapi? Asubuhi ya leo msaada wako uko katika Bwana, yeye mwenye nguvu, yeye mwenye uwezo. So usifedheheke tena ndani ya moyo wako. Wewe mtazamie Bwana, wewe mwaminie Bwana katika hilo jambo ambalo unaliona mbele zako linakuwa kama mlima, jua ya kwamba Bwana ana uwezo wa kutenda hilo jambo. Bwana ana uwezo wa kuondoa huo mlima mbele ya maisha yako. Pengine ni magonjwa yamekuwa kama mlima mbele zako, mwaminie Bwana, yeye ambaye mwenye uwezo, yeye ambaye anaponya magonjwa yote, atakuponya, atakutendea. Pengine maisha yako unaona kana kwamba yamefika mwisho, umejaribu kila jambo, unaona kana kwamba halifanyiki, halitimii vile unavyotazamia. Asubuhi ya leo kunaye Bwana mwenye uwezo. Usiangalie mahali pengine ni nani atakaye kusaidia. Usisumbukane kuangalia watu watakao kusaidia. Mtazamie Bwana. Bwana anataka umtazamie, maana utakapokoma kumtazamia Bwana na kuwatazamia wanadamu, Bwana atakuachilia uendelee kutazama mpaka uone kana kwamba hawa watu ambao umetarajia watakusaidia wameshindikana kukusaidia. Na utakapomtazamia Bwana, Bwana atakuleta msaada wako. Bwana apewe sifa. So usiweke tumaini lako kwa wanadamu, weka tumaini lako kwa Bwana. Mtegemee Bwana, yeye mwenye uwezo, yeye asiyepungukiwa, yeye ambaye ana uwezo wa mambo yote. Praise God. Hayo mambo yasikusumbue, usisumbuke kwa hayo mambo. Weka tumaini lako kwa Bwana. Mwambie Bwana, najua ni wewe tu mwenye uwezo, najua ni wewe usiyeshindwa. Bwana akamwambia Ibrahimu, kwani ni jambo gani ngumu nisiloweza kutenda? Praise God.
Amen.
Hakuna jambo ligumu ambalo Bwana hawezi kutenda katika maisha yako. Hilo jambo ambalo unaliona ni ligumu, Bwana ana uwezo wa kulitenda. Praise God.
Amen.
Hiyo hali ambayo unaiona kana kwamba inakumaliza, haitakumaliza kwa sababu Bwana ana uwezo.
Wewe mtazamie Bwana, inua macho yako, mtazame Bwana, mtazamie Bwana. Utakapomfanya Bwana kuwa msaada wako, Bwana ataleta msaada wako, lakini usiweke kwa vitu, usisumbuke, usisumbuke kwa akili zako, usijisumbue kwa mawazo yako, bali mtegemee Bwana, bali mtazamie Bwana, naye atakutendea. Haleluya! Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo. Pokea sifa zote, heshima na utukufu. Uinuliwe Bwana, utukuzwe milele hata milele. Jehova, asante kwa kunena nasi, asante Bwana kwa kutukumbusha ya kwamba tukutegemee wewe, maana wewe ndiwe msaada wetu, wewe ambaye hauwezi ukapungukiwa na jambo lolote, Mfalme, wewe uliye na uwezo juu ya vitu vyote. Bwana, pokea sifa asubuhi ya leo. Bwana, ukatuondolee hofu ndani ya mioyo zetu. Bwana, ukatupe mioyo za ujasiri, tukawishi kuamini katika neno lako ya kwamba wewe ni msaada wetu, ya kwamba wewe tu ndiwe una uwezo, wewe ambaye haupungukiwi. Tusaidie Bwana, tusipungukiwe kiimani kwa mambo yaliyo ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu, kwa hali ambazo tunapitia katika maisha yetu. Tusaidie Bwana, imani zetu zisipungue, bali tukuaminie katika yote, tukutegemee wewe, tukijua ya kwamba wewe unaye msaada wetu. Pokea sifa zote, heshima na utukufu. Asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Asante kwa wote Bwana wamesikia neno lako asubuhi ya leo, likawe la baraka katika maisha yetu. Neno hili Bwana likazidi kutunenea katika maisha yetu, ili Bwana tukutegemee wewe, ili Bwana tukutumainie wewe katika maisha yetu. Tusaidie Bwana, tuongeze kiwango cha imani yetu, ili Bwana tuzidi kukuaminia katika mambo yote. Pokea sifa zote, heshima na utukufu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.